Asante sana. Naitwa Yusuf Lai, ni mgombea ubunge wa jimbo la Peramiho kupitia chama cha wakulima AAFP. Leo tupo kwenye mchaka mchaka ama pilikapilika za kuomba ridhaa kwa wananchi ili waweze kutuchagua tarehe 26 na chama chetu kiweze kushika hatamu kwenye jimbo la Peramiho, nami ambaye nazungumza sasa niweze kupata ridhaa ya wananchi ili niweze kuwa mbunge wa jimbo hili la Peramiho, tuweze kusukuma maendeleo ambayo mpaka sasa tunaamini bado hayajakuwa sawa sawa. Sasa leo tupo kwenye kata hii ya Kilagano, kata ya Kilagano, maeneo haya ya Mgazini. Tumefika hapa, ratiba yetu ya mikutano inaonyesha kwamba leo tuko hapa na tutazungumza na wananchi wa kata hii ya Kilagano. Lakini wakati tumefika hapa na timu yangu nzima, tumefika kwa wananchi wa maeneo haya ya Kilagano kuona namna ambavyo changamoto ambazo zinawafikia, shida zile na mambo mbalimbali, ili tuweze sasa kuona namna gani tunaweza kuyasemea, lakini pia pale tutapokuwa tumeshinda ubunge tarehe 26 basi tuone sehemu ambayo tunaweza kuanzia. Sasa wakati tunajaribu kupita kwa watu kuona changamoto na kupokea mambo mbalimbali ambayo wao yamekuwa kama sehemu ya shida kwao, tumeelezwa kwamba maeneo haya ya Kilagano lipo soko ambalo limejengwa na hilo soko bado kama limetelekezwa hivi, na mbaya zaidi kwamba tukaambiwa soko hili alikuja mpaka mheshimiwa waziri ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo hili, alikuja akazindua soko hili, lakini bado baada ya kuzindua kwenye hili soko bado hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tulipata shauku ya kutaka kuona ama kujua hilo soko likoje na linafananaje. Kwa hiyo timu nzima tukasema basi hapana, ngoja tuje hapa tuone hilo soko linalotajwa la Nane Nane likoje, lakini pia kama soko limezinduliwa na mheshimiwa waziri tuone ni kwa nini soko haliendelei kufanya shughuli zake. Kwa hiyo tumekuja hapa tuone ili tuwe na kitu cha kusema ama tuwe na kitu cha kushauri serikali kwamba kama soko limejengwa na mheshimiwa waziri aliyekuwepo katika madaraka, kwa maana ya mbunge aliyekuwepo hapa alikuja akazindua, nini kinakwamisha? Kwa hiyo tumekuja hapa nafikiri kama mnavyoona soko ambalo ni soko ambalo limezinduliwa na mheshimiwa waziri ni kama hivi ambavyo mnaona. Hata waandishi wa habari mnaweza mkaonyesha mkaona namna ambavyo tunaambiwa ndio soko ambalo limezinduliwa na mheshimiwa ambaye alikuwepo hapa. Unaona kabisa ni mazingira ambayo sidhani kama kuna shughuli ambazo zinaendelea. Lakini kitu ambacho kimekuwa kimenishangaza zaidi ni namna ambavyo wenyeji wanatuambia kwamba soko hili lilizinduliwa na mheshimiwa waziri. Sasa ukiliangalia hili soko vizuri, yani si kwa kusema vibaya, bali na si kwa kusimanga watu wengine na si kwa kujiona kwamba wenzetu wako vibaya nasi tunaweza kuwa na muono mzuri zaidi, lakini kama tu una akili timamu ukiliangalia hili soko ambalo tunaambiwa limezinduliwa na mheshimiwa waziri, kwa kweli unaona kabisa bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya katika taifa hili. Yaani bado tuna changamoto nyingi za kufanya na bado hupo ukweli ambao watu wengi hawautaki, kwa sababu imekuwa na wenzetu wamekuwa na maneno ya kwamba wamefanya kila kitu. Wameboresha masoko, wameboresha barabara, wameweka miundombinu ya umeme na kadhalika. Lakini kama mtakuwa mashuhuda nyinyi ambao mnaona hapa, hili soko halikustahili hata mwenyekiti wa kijiji kuja kuzindua, kwa sababu ni soko ambalo ukiliangalia ni kama vile ni maigizo. Pamoja na haya ambayo tunayaona, kwamba soko hili ndio linategemewa kwenye kata hii nzima, lakini bado soko hili halijakwisha. Lakini tunaambiwa kwamba ni takriban sasa mwaka na yani tunakaribia miaka miwili soko hili toka lizinduliwe. Tunaona mambao yamewekwa wekwa tu na nini, yani miti hii kama mnavyoona. Tumekwenda kule kwenye huduma za choo, hali ni si nzuri kwa kweli. Lakini kama mnavyoona hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi ndo tumekuwa wataalamu wa kuibua hizi hoja za maeneo ambayo wanasiasa wa mitandao, yani wanasiasa wa Instagram, wanasiasa wa X, wanasiasa wa YouTube, wanasiasa wa Facebook hawawezi kufika huku. Na hii ndiyo shida ambayo imetukuta mpaka sasa. Wapo watu wanaamini chama chao ni kikubwa, ni chama tawala, na wapo watu wanajinasibu kwamba chama chao ndio chama kikuu cha siasa Tanzania, lakini wapo watu wanaojinasibu kwamba vyama vyao vimefika mpaka maeneo kama haya. Tumefika huku tunaona Hali halisi kama hivi mnavyoona, hakuna wapambanaji ambao wanaweza kupambania shida hizi ambazo zinaonekana. Hakuna hao wanasiasa wanaoitwa upinzani, hakuna wanasiasa wanaoitwa CCM ambao wanaweza kuibua hoja za namna hii, wanaweza kusema hoja za namna hii. Kwa hiyo tumefika hapa si kwa kuonyesha ule udhaifu, ila tumefika hapa kuwaonyesha Watanzania, kuonyesha mamlaka husika, kuonyesha wenzetu wanaojiona wao ndio wana haki ya kutawala na kuongoza, basi waone namna ambavyo wanaweza kuwasaidia wananchi wa maeneo haya. Mimi mkinichagua ama wakinichagua kuwa mbunge, kitu cha kwanza kabisa tunakuja kubomoa kabisa hili soko, kwa sababu hatuwezi kuwa na soko la namna hii. Soko ni hovyo kabisa kama mnavyoona, ni jambo ambalo kimsingi tunaona kabisa watu wa Kilagano wamezalaulika, watu wa Kilagano wanaonekana wao ni madhaifu, watu wa Kilagano wanaonekana ni watu tu ambao wakifanyiwa sawa, wasipofanyiwa hakuna shida. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kama kweli soko hili limezinduliwa na Mheshimiwa Waziri na mazingira ni haya, basi wenzetu wametudharau sana vya kutosha. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba wananchi wa jimbo la Peramiho popote pale ambapo wanaweza kuona, na lakini pia mamlaka husika, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi, yoyote ambaye ataona hii hali basi hawezi kufika hapa maeneo ya Nane Nane hapa Kilagano, haone namna ambavyo hili soko linalotajwa, soko ambalo limezinduliwa, namna ambavyo lilivyo. Halina hadhi ya watu kufanya shughuli zao, na ndio maana unaona hapa kuna duka tu moja na jamaa pale anatengeneza nguo, fundi cherehani, na hakuna huduma nyingine inayofanyika. Na tukifanya tafiti ya kutosha hapa, unaweza ukaona soko hili limetumia hata bilioni 2. Yaani hivi unavyoona hivi, baadaye ukiuliza unaweza ukaambiwa pale halmashauri kwamba soko hili limetumia bilioni 2, lakini ukweli mnaona ni jambo ambalo kimsingi haliko sawa sawa. Kwa hiyo niseme tu na kumalizia kwamba leo tupo hapa Kilagano na tunaendelea kuibua hizi hoja ambazo wenzetu wameshindwa kuzisema na wameshindwa kuziibua.